Satisfied. Elisha, that is, Elisha was not satisfied. Kuambiwa kaa hapa akakataa. Hata kama hakuwa na neema ya kwenda mahali Elijah anaenda, alisema nitaenda, I will go. Kila utakula ndicho mimi na mimi nitafanya nini? Nitakula. Kama utalala kando ya barabara, mahali utalala kando ya barabara, kando yako hapo ndipo nitafanya nini? Nitalala. Today we cannot follow. Hata sisi hatutaki watu wa kutufuata, maana utakuja utanifuata na mimi sina chakula ya kukupatia, na nikikwambia tutakula kile ninakula ndicho utakula. Hey, itakuwa ngumu, itakuwa ni ngumu. Following has become so difficult. Tunataka kufuata watu na remote. Wewe uko Ng'arua na mwenye unafuata ako Nyeri. Unataka kufuata na simu, unataka kufuata na WhatsApp, unataka kufuata na Facebook, unataka kufuata na TV. Haitawezekana. Hey, am I saying something?
Yes.
Lazima utagharimika. Lazima utagharimika. The spirit is not given like that. Roho hapeanwi kama mkate. My God. I wish I could lay hands on you and say you receive the spirit of preaching.
Amen. Amen.
Receive the spirit of miracles. It doesn't happen. Itakugharimu. Na kama umenisikiza siku nyingi unajua hiyo nimekuwa nikisema. The spirit for ministry, the anointing for ministry, haipeanwi kama mkate. You have to pay the price. Elisha had to pay the price. Elisha had to pay the price. Manabii wale wengine waambie tulia hapa. Hapa ni pazuri. Tutengeneze huduma hii. Ukija tutakupatia cheo. Lakini akawaambia, huyu siachani na yeye. Siachani na yeye. So hiyo wachana nayo. I'm following. Elisha anamwambia, Mungu ameniita niende Jericho. Kwa hivyo wewe kaa hapa, wewe kaa hapa Betheli, mimi naenda Jericho. Elisha bado anamwambia, kama jinsi Bwana aishivyo, kama jinsi wewe uishivyo, sitakuacha. I'm not leaving you. The sons of the prophets wanatoka tena wanakuja. Wanamuuliza, do you know that your master is being taken away? Anaambia ninajua, lakini tusiongee hiyo story. Oh my God. Je, kunaweza patikana watu ambao wanaweza wakafuata hata wakati wanajaribu kuwa discouraged na watu wengine wanasema hapana, I will remain there. Kuna kitu pale. There is something there. I'm sure Mama Wambui kuna watu wengi sana wamekuuliza, ya umaga onyakaria ng'ogathie maku. Kĩotonaga tigiti ũcio nĩ mũingĩ. Kĩotonaga wĩra ũcio wĩ mũnene mũno. Kĩotangietha kanitha o haha ũguo, o haha ũguo. Hata kuna JC hapo. Iko hapo. Kile ambacho kitakutoa Nyakarianga. Kila Jumapili unakuja hapa. There must be something bigger kuliko tu maneno ya watu. Because you are not looking for a service. Sio ibada unatafuta. Kwa sababu ibada kutoka Nyakarianga mpaka hapa ni makanisa mangapi unapita? Si ni mengi. Many. Mengine yamepambwa, mengine yamerembeshwa, mengine yako na magari mengi nje, mengine expensive things. Lakini unasema there is something I'm looking for. There is something I'm looking for. People will come here from far.
Amen.
People will come here from far.
Wengine watapanda ndege wakija huku. No, mnaona kama ni ndoto.
Amen.
It's not a dream. Watu watapanda ndege wakija hapa. Wataacha makanisa. Wataacha watu wengine wakuu. They will come here. Because what is here ndio itakuwa na maana sana kuliko urembo wa makanisa. So finally Elijah anamwambia kaa hapa, maana Mungu amenituma niende Jordan. Akarudia maneno yale yale. Manabii, in fact hapa kunaambiwa 50 men, manabii 50. Hey, hey. Manabii 50, kila mtu ana unabii wake. Wakikwambia usiende, kaa hapa. 50. Mapasta wote wa manguo. Sijui kama tunaweza fika 50. Tuje kwako tukwambie nyina kati tigana kanitha ĩyo. 50. 50 sio watu wachache. 50 ni watu wengi. Na kila mtu ako hapo na heshima zake na kola zake na unabii wake. Nakwambia wachana, wacha, wachana na hapo. Hapo wacha 50 of them. Mwingine anarukaruka na kamugu kamoja. Anakuambia wacha. Ay, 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 ay. Sijui ni wangapi wanaweza sema okay. Mmesema vizuri. Lakini tusiongee hiyo story. Story za moyo wangu, story za hatima yangu tusiongee. Wacha tuongee mambo mengine. Hiyo tutaongea. Lakini mambo ya destiny yangu hiyo tafadhali tusiongee. I don't know how many people can say that. Walipoona ya kwamba hawakuweza kumconvince, Biblia inasema ya kwamba wakakaa mbali, wakatazama Elijah na Elisha wakiwa mbali, wao hawakukaribia. Watu wengi wanakaanga hivyo menda guikara haraihu nigetha maundu maria marahanĩka matikamahanĩkĩre. Kwaumĩra ihuhũkanio matikuhuhũkanĩrio, watakuwa mbali, wanakaa kando. Kwa hivyo wakakaa kando wakichungulia. There are many people who are looking at you kutoka a distance. Wanataka kuona mahali hapa unataka kuenda, una insist kwenda. Ni nini kitakufanyikia? Kushinda ukienda pale, ni nini kitakufanyikia? They want to know ni nini kitakufanyikia. Na wanatamani ushindwe ndio wakwambia ati tulikwambia. Twagĩkwĩrire, ũngĩaikarire na ithuĩ, na rĩu ũngĩaikarĩte wega, rĩu rora ithuĩ tuikarĩte wega, tutirĩ na thĩna. Tumekaa tu vizuri. Dini zetu zinaendelea vizuri. Sasa angalia wewe ulienda sijui kudeal na mambo sijui ya nini, sasa angalia. Watu hawapendi kuhatarisha. Kwa hivyo wakakaa kando. Elijah akachukua vazi lake, akalitengeneza hivi, akagonga maji ya Jordan. Maji yakatengana. Elisha ako hapo anatazama. That is the most important thing, my God. I wish you knew. Yeah? Atetari how I was there. Nikaona akitengeneza vazi, akagonga maji, maji yakatengana. I was there, nikaangalia. Hiyo sasa ni inaitwa kufuata. I was there. Nilikuwa hapo. So wakati Elijah anaondoka, you already know. You already know. Hi. You already know. Na wewe wakati utafika Jordan na Elijah hatakuwa na wewe, utajua jinsi ya kufanya huo muujiza because you have been there. Sasa kama alikuwa anafuata na remote kama wengine, angefanya nini wakati aliachwa? Angeona siku mrefu sana. Angefanya vituko hapo. I was there. I saw it. I saw it. Nikamuuliza, kwa nini unakunja? Akaniambia, ninakunja ndio iweze kubeba upako, iweze kubeba anointing.
Kwa nini unatumia vazi? Maana vazi limebeba upako. It's a point of contact. Kwa nini hukuweka mkono hivi? Kwa you see, those are the questions. My God. Na hao maswali hauwezi ukauliza ukiwa mbali. Pastor, kwa nini unawekelea watu mikono? Kwa nini usikae mahali tu na kidole tu namna hii? Pastor, nakuelezea. Kwa sababu ninatafuta a point of contact. Amen. Looking for a point of contact. There is nothing magical. Can I tell you something? Wale watu wanafuataka kwa mbali. Oh, wanafikiria anointing inashukaga kwa sababu ya vile pastor anashikaga microphone. Wanafikiriaga anointing inakujaga kwa sababu mikono ya pastor ina magic. Kuna mafuta anajipakaga. Kwa hivyo na sisi tukianza kujipaka hiyo mafuta tutaanza kuwekelea watu mikono na hiyo. Kwa sababu ulifuata kwa umbali. Lakini ukiwa hapo unaangalia pastor, hii mkono yako na vile imeparara hizi, si ulikuwa unalima tu nayo. Hivi tunaona kinya huko ulia kumagarite, nikashebeka ila. Alafu unawekelea watu mikono wanajazwa. Kwani ni nini hiki kinafanyika? Lazima iwe si mafuta, hata si mikono miororo, hata si mikono ya maji. Ni hiyo there must be something. Nielezee ni nini? You ask those important questions. Amen. Kwa nini pastor unaenda mlimani? Why are you going to the mountain? Kwa nini unaenda mlimani? Kwa nini usiombee kwa nyumba? Kwa sababu uko pale kuuliza maswali. Unaelezewa, unaelezewa. Wakati utajikuta peke yako, utakuwa umemajua. Unajua why is this done? It's because of this and this and this. If you want to become a follower, usifuate kwa distance. Kaa hapo mahali kitendo kinafanyika. Mahali kitendo kinafanyika, kuwa hapo. Am I talking to somebody? Nanenea mtu. If I were you, I would become a follower. Eh? Mambo ni mengi utayaona. Mambo ni mengi utayaona. Na kama hautafuata hapo yatakukanganya. Watu wanatengeneza dini kwa sababu hawajui. Eh? Watu hawajui. Wanatengeneza dini kwa sababu hawajui. Nilikuwa ninaona pastor akifanya hivi kwa sababu sasa hayuko. Nilikuwa ninaona anafanya hivi. Kwa hivyo natufanyeni hivyo. Sababu ya kufanya hivyo hawajui. When you do something and you don't know the reason why it is being done, that is simply religious spirit. Religious spirit. Mungu akanena na mtumishi. Akamwambia chukua kijiti uweke mahali shoka limeanguka. Akachukua akaweka, shoka likapanda juu. Sasa mwenye hakuwa hapo hakuelewa ni nini. Wakati Elisha hayuko, si wataanza kusema na sisi tutatengeneza kanisa letu linaitwa the Stick and the Axe Ministry. Eh? Mti na shoka. Dini inaitwa mti na shoka kwa sababu iliundwa wakati wa nini? Wa mti na shoka, muujiza wa mti na shoka. Koguo ithuĩ tuoka kanitha no nginya tuke na gathanwa na tuke na kĩ? Na muti. Sababu ya kubeba ni nini? Hawajui. So ibada zao lazima kuwe na nini? Na shoka hapo na kamuti. Hiyo ni dini imetengenezwa hapo. Hawajui ni nini kilikuwa kinaendelea. Wengine wakaenda wakiwa kwa umbali, wakaona Elisha amechukua nyungu ilikuwa na majani sumu, akaongeza kaunga, hiyo chakula sumu ikaisha na watu wakakula. Wakajua na sisi tutatengeneza dini. Dini yetu itakuwa ya the poison and the flour. Sumu na kaunga. So sisi tutakuwa tunaenda mahali, tunatafuta hiyo majani ya sumu, tunaweka kwa sufuria, tunachukua kaunga, tunaweka, tunapatia watu wanakula. Unaona hiyo itakuwa kanisa ina gani? Ni watu wa kufuata Kwa umbali. Lakini kama wangekuwa karibu na Elisha wamuulize, kwa nini umeweka kaunga? Kwa nini haukuweka chumvi? Kwa nini haukuweka kitunguu? Kwa nini haukusema tuongeze maji? Na yeye awaambie, hii mambo haifanyangwi hivyo. Inafanyangwa na kile Mungu amesema dakika hiyo. So dakika hii ilikuwa ya kaunga. Labda kesho itakuwa ya kachumvi. Kwa hivyo usizoee kaunga, kwa sababu nguvu si katika kaunga, hata haiko katika chumvi, iko katika kusikiliza Mungu. Oh, huyo mtu si umemkomboa kutoka kwa roho wa dini. Akieherera kamotu, akimenya ti kamotu karutaga wira. It is the power of God. Amen. Are you going to be a follower?
Yes.
Amen. Itakugharimu. Itakugharimu. Lakini mwishowe itakuwa na manufaa zaidi. It shall be very, very valuable. Very valuable. Young men, wachaneni na shughuli nyingi. Hizi shughuli nyingi mko nazo ndizo zinawamaliza. Hizi shughuli mko nazo sijui ni kuhustle. By the way, hustling is a spirit. Is a demonic spirit. Kijiita hustler wewe, umewekwa. It's a demonic spirit. Watu wanaona kama ni mzaha. Quote me anywhere. Can I show you how it is a demonic spirit? Unajiita hustler. Name is very important because the name carries the spirit. You call yourself a hustler, you become a hustler. Okay? Hustler kazi yake ni kuamka asubuhi mapema. You look for money. It doesn't matter what you have to sell. It doesn't matter what you have to do. Hata kama utauza kidneys ama utauza damu ya watu, it doesn't matter. Hustling ni pesa. You get money by whatever means. Haijalishi ni nini utauza, kama ni blanketi yako ya familia yako utauza. You have to look for money. You lie, you cheat, you kill to get money because you're a hustler. Hustlers have no conscience. Hustlers matikoragwo na thamiri. Tondu roho ũcio wa hustling ũragaga thamiri. You can sell anything. You can sell your mother's bed. The spirit, I'm telling you, is a spirit. Na ikikukamata itakumaliza. It will not enrich you. It will make you a slave. Na pesa ya hustler huwa inaisha haraka. Ndio utafute nyingine. Pesa ya hustler haikaangi kwa mkono. Ha? Pesa ya hustler ndũcokanagĩrĩria. Inaitwa pata potea. Unakamata inapotea, unakamata inapotea. You are chasing after the wind. You will never catch it. Chris, wahaso rĩ, nĩkĩ wĩna kĩo ũngĩnyonia pastor ndahaso ndĩna gĩkĩ? It's nothing. It's nothing. It's nothing. It's a spirit. Be delivered from the spirit of hustling. Kama kuna deliverance tutafanya sasa ni za mahustler. Mahustler. Hustlers have no time for God. Have no time. Ati dakika 10 hivi ati asimame kwa hustles zake dakika 10 atafute Mungu. Ati aseme leo siku hii yote hakuna kuhustle ninaenda. This is a worship day. Ati sita hustle siku 3 niende mlimani nikatafute Mungu. It doesn't happen. They have no time for God. Hustling is a demonic spirit. And you have to be delivered from it. Wewe murathime Ngai ndagwĩtĩtie ũtuĩke hustler. Mimi hakuna mahali nimeona kwa Biblia kwamba ati Mungu atakubariki uwe hustler. I am not a hustler myself. I am not a hustler.
Be a hustler. I am not controlled by money. I'm not controlled by money. I'm not a slave of money. I know what it is to have a lot of it. And I also know how it is to have very little of it. I know. If my blessings will not come from the altar, I don't want them. Kama haitatoka kwa madhabahu, sitaki. If I will not come to sacrifice on this altar and then God blesses the work of my hands, I don't want those blessings. Hustler ndangĩruta nginya taithi. Show me a hustler who tithes. Hakuna. Hiyo pesa ambayo angetoa tithe ndio anaona nikiweka pale sitampatia ingine. Hustling is a selfish spirit. Hustler ndangĩkũhe nginya 10. In fact, ona arenda iria wĩ nacio mũhuko. Husbands who are hustlers wanatesa familia zao. And they always have money. Akona 50,000 saa hii, jioni hana hata sumuni. Ni kina nani wana bet with the hope of getting a jackpot? They are hustlers. They are hustlers. Kwa sababu they have a thirst for more money. Kwa hivyo ile wako nao kidogo ati niki hata hawezi tolea Mungu dhabihu. Na hawezi tosheka na kile ako nacho. It's a spirit. Believe it or not, it's a spirit. Na itakupeleka shimoni. Like all the spirits where they lead people. Hustling spirit will make you so poor. I have seen hustlers wameiba pesa, wamenunua mavitu, lakini wanaamka siku moja wanakuta hawana. Mwamaka. But that is the truth. I told you nothing just happens. Mambo hayafanyiki hivyo tu. Mambo yanafanyika from the spirit into the physical. Kuta watu ki movement cha watu kinaenda sijui wapi. Kuna download ya roho. There is a download of a spirit. Imewaambukiza, inawapeleka huko. Ukiona muondoko wa watu unaelekea pande hii, usiondoke na wao. There is a download of a spirit. Imewakamata. Wameelekea wapi? Wameelekea huko. Hii pastor leta tutigete pesa. I'm also looking for money. I am also looking for money, and I work so hard for money. I work so hard. So hard. Lakini baraka zangu zinatoka wapi? Kwa madhabahu. May God bless us as we follow in Jesus' name. Hallelujah.